Hali gani mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ? Hivi je, unaweza kutumia bangi kumtibu mwanao mwenye kifafa? Wakati unafikiria kunipa majibu, ni kujuza ya kwamba Muungano wa Ulaya umeidhinisha kwa mara ya kwanza utumizi wa bidhaa za dawa ya bangi kwa lengo la kuwatibu wagonjwa walio na ugonjwa wa kifafa utotoni mwao. Madaktari sasa wanaweza kumpatia mgonjwa tiba hiyo aina ya cannabidiol inayotoka katika mmea wa bangi iwapo wanahisi kwamba wanaweza kumtibu mwathiriwa. Imehalalishwa kutumika Uingereza pamoja na mataifa mengine ya Ulaya. Hata hivyo, kuna wazazi wanaotaka dawa isiyo na mmea huo. Mwezi uliopita, taasisi ya kitaifa ya afya nchini Uingereza ilifanya uamuzi wa awali wa kutopendekeza matumizi ya dawa hiyo kutokana na ukosefu wa ushahidi kuhusu madhara yake ya siku za baadaye. Hata hivyo, mwongozo rasmi unatarajiwa kutolewa baadaye mwaka huu. Lakini baadhi ya wazazi ambao wamezuru nchini Uholanzi ili kununua dawa hiyo ya bangi wanahisi kwamba tiba hiyo haitawasaidia watoto wengi kwa kuwa haina kitu kinachoitwa tetrahydrocannabinol THC ambayo wanadai kwamba imewasaidia watoto wengi. Epidiolex imeidhinishwa kama tiba mbadala kwa watoto wadogo walio na hadi umri wa miaka 2 ambao wana matatizo ya kifafa yanayoweza kusababisha mtu kupapatika kwa siku. Dawa hiyo iliyotengenezwa na kampuni ya dawa ya GW Pharmaceutical itatumika kwa mchanganyiko wa dawa nyingine ya kifafa kwa jina la Clobazam. Kuna bidhaa tofauti za tiba ya bangi ambapo matumizi ya bidhaa iliyo na THC yalihalalishwa nchini Uingereza mwezi Novemba 2018. Tiba hizo zinaweza kutolewa na madaktari bingwa katika matukio kadhaa ambapo dawa nyingine zikiwa zimefeli. Hata hivyo, kuna tiba nyingine zilizotengenezwa kutokana na mmea wa bangi ambazo zimehalalishwa nchini Uingereza. Nabilone ni dawa inayotumika kama Capsulin ambayo imetengenezwa ili kuwa na utendakazi unaofanana na THC. Madaktari huwapatia wagonjwa wanaopatiwa tiba ya kuua seli za saratani mwilini ili kusaidia kichefuchefu. Sativex pia ni dawa inayotokana na bangi iliyo na THC na hutumika nchini Uingereza kwa watu walio na ugonjwa wa mzio, yani walio na ugonjwa wa allergy. Lei Sanda, mkurugenzi wa matibabu katika taasisi ya kifafa pamoja na magonjwa ya neva katika chuo kikuu cha London, amesema dawa hii mpya italeta matumaini kwa baadhi ya familia na uungwaji mkono wa Muungano wa Ulaya ni hatua kubwa. Tiba ya bangi, hata hivyo, bado ni swala tata na kuwa ina vikwazo vingi mbeleni. Lakini hata hivyo, alisema kwamba ni muhimu kwa wote walio katika sekta ya dawa kuendelea kushirikiana na bodi ya ushauri wa tiba ili kuhakikisha kwamba dawa zina tiba na kwamba madhara yake katika siku zijazo yapo wazi kabisa. Una nafasi ya kuniandikia komenti yako kupitia comment section hapo chini kuhusiana na taarifa hii, jinsi dawa yenye bangi inavyoweza kutibu kifafa. Na hivi je, unaweza kutumia bangi kumtibu mwanao mwenye kifafa? Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu.